Maisha ya wenyeji hawa katika kijiji cha Maili Saba hapa mjini Isiolo, akiwemo Francis Munene ambao hutegemea mifugo, huanza mapema. Hata hivyo, eneo hili limekumbwa na ukame kwa muda mrefu ambao umeua mifugo wengi. Ni hali hiyo iliyopelekea Francis aache ufugaji na kushiriki kilimo. Francis ni mzaliwa wa eneo hili na hapa ndipo alipopata elimu ya msingi na ya upili kabla ya kwenda Marekani kwa shahada ya usimamizi wa kifedha. Na baada ya kukosa kupata kazi huko Marekani, Francis alirejea Kenya na baada ya muda aliamua kushughulikia shamba la babake. Licha ya ukosefu wa maji, alianza upanzi wa nyanya, vitunguu miongoni mwa mimea mingine na pia ufugaji wa kuku wa mayai. Kwa muda mrefu, Francis amekuwa akipata kandarasi za kampuni nyingi za mbegu kwa lengo la kutengeneza mbegu zilizoidhinishwa. Changamoto kubwa kwake ni maji iliyompelekea kuvichimba visima ili kupata maji ya kunyunyizia mimea yake.
We have a borehole and we pump the borehole water into a tank and then we distribute to the farm.
Kupitia kilimo hiki, Francis ameweza kuajiri vijana tofauti na anasema kuwa Kenya yafaa kuwa na mbinu mbadala ili kuzuia mkurupuko wa baa la njaa nchini. Alitaka wizara husika na ustawi wa maeneo kame kutumia nafasi ya kuendeleza maeneo yaliyosahaulika kama yenye ukame ili kuzalisha vyakula vingi nchini, na hii itapelekea kustawishwa kwa uchumi. Kilimo kimekuwa mbinu ya kumstahimili Francis na familia yake, na pamoja na wakazi wa kijiji chake sasa wanashauri wenzake kutotegemea mno mifugo na badala yake waanze ukulima.